Na nyinyi ndugu zangu ni mashahidi wa hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali na tunazoendelea kuzichukua. Naomba mniruhusu katika jukwaa hili nitumie fursa hii kutoa shukrani maalum na za dhati. Katika harakati zangu za awali za kutekeleza hizi R nne, katika ile R ya kwanza ya reconciliation au maridhiano, nilipata msaada mkubwa sana wa kaka zangu Baba Askofu Shoo, Dr. Shoo, lakini pia Baba Askofu Bagonza. Walinisaidia sana sana sana, na nikaweza kupiga hatua na nikaenda na falsafa ile. Kwa hiyo nawashukuru sana wao binafsi, lakini pia nashukuru kanisa kwa kuwapa moyo ule wa kusema nenda na saidia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika risala yako umetaja swala la uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa ni dhahiri sio tu hapa nchini bali duniani kote. Naamini kila mmoja wetu ni shuhuda wa athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo ukame, mafuriko, kutotabirika kwa misimu na mengi mengine yanayojitokeza. Na haya yote yanatokana na kukiuka maagizo tuliyopewa na Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwanzo, nadhani sura ya 2 mstari wa 15, na hapa na nukuu, kinasema: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maelekezo aliyopewa baba yetu Adam. Sasa watu wa vizazi vyetu tumeacha kutunza dunia na kukaidi maagizo ya Mungu. Tumeichafua dunia na athari zake zimetugeuka wenyewe. Na mara kadhaa huwa nasema, napenda kurudia msemo nadhani wa Baba Francis, nadhani alisema, adhabu, mazingira hayataacha kutuadhibu kwa sababu tumeyaharibu. Yataacha kutuadhibu pale tutakapokuwa tena rafiki wa mazingira. Sasa baada ya kuona adhabu tunazopata kutokana na mazingira, niombe sasa wote tukawe rafiki wa mazingira. Na katika nchi kama hii yetu ambayo asilimia kubwa tunategemea kilimo, madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ni makubwa sana. Binafsi nafarijika napoona viongozi wa dini wanalipigia kelele suala hili, kwani uhifadhi wa mazingira ni jukumu letu sote. Ningetamani kuona kila taasisi ya dini inajiwekea mkakati mahsusi wa kupambana na uharibifu wa mazingira. Kwa upande wa serikali, tumeelekeza jitihada zetu kwenye kuwawezesha wananchi kutumia vyanzo mbadala kama vilivyotajwa hapa, kwamba tayari tuna miradi mikubwa ya sola, moja uko kule Shinyanga na mwingine uko mbioni kuanzishwa mahali pengine. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa upepo kule Singida na maeneo mengine. Lakini pia bwawa tunalolijenga ambalo tutazalisha mradi kutumia maji ni jitihada nyingine ya kutumia vyanzo mbadala vya kuleta nishati. Lakini pia tuko katika hatua za mwisho kumalizia mazungumzo yetu na wawekezaji wa gesi ya LNG ambayo itakuja kutupa ndani ya nchi yetu uwezo mkubwa wa kutumia gesi tulionayo, matumizi ya ndani na matumizi ya nje, na kuacha kutumia misitu ili misitu yetu iweze kubaki na kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo kwa upande wetu tunachukua hatua kadhaa katika kama mkakati wa kutunza mazingira yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi imeibua changamoto nyingine kubwa duniani, nayo inahusu suala zima la usalama wa chakula. Nchi nyingi zinakabiliana na changamoto hii. Hapa kwetu sisi tunataka kuitumia hii kama fursa.
Uzuri ni kwamba kwa neema na baraka za Mungu, Tanzania tunazalisha chakula cha kutosha kinachotutosha humu ndani, na tunapata akiba ya kuwauzia majirani, lakini na dunia kwa ujumla. Tunataka tutumie fursa hii ili weze tuzalishe zaidi, hususan kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji maji, ili tuendelee kujitosheleza kwa chakula na muhimu zaidi kuweza kuwalisha majirani na dunia kwa ujumla. Nadhani jitihada zetu za awali kupitia mpango ule wa BBT au Build a Better Tomorrow unaowaunganisha vijana katika sekta za kilimo, lakini ufugaji na uvuvi. Tuna mpango mkubwa sana ambao kwa bahati nzuri tumeweza kuungwa mkono na mashirika makubwa ya dunia, na ule mpango utakwenda kuwafanya vijana sasa wazalishe mazao ya kilimo, wafuge na wavue kwa wingi, tule ndani lakini pia tuuze kwa dunia. Na hapa nataka niwaarifu pia kwamba Watanzania tunatarajia kuwa na mkutano mkubwa utakaofanyika Septemba 5 hadi 9. Mkutano huu mkubwa ni wa kimataifa utakaohusisha au utakaohusu mifumo ya chakula barani Afrika. Hiyo itakuwa ni fursa adhimu kwetu kutangazia ulimwengu kwamba tunaweza kushughulikia changamoto za usalama wa chakula, na sio tu hapa bali pia katika mataifa mengine. Lakini pia ni fursa nzuri kwetu kuonesha jinsi tunavyokwenda kutunza mazingira yetu ili mazingira yatupe wasaa au fursa ya kuzalisha zaidi. Mvua zinyeshe pamoja na jitihada za kumwagilia, lakini mvua zinyeshe kwa wingi nazo zitutilie baraka katika uzalishaji wa chakula. Hivyo basi niwahimize waumini wote watakaokuwa na fursa kuhudhuria mkutano huu. Kwa pamoja tukaribishe wageni wetu watakaotoka kote duniani, lakini pia tuweze kusemea nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, nimeambiwa mbali na maadhimisho ya miaka 60 ya Kanisa la Kilutheri Tanzania, kikao chenu hiki kitakuwa cha siku kadhaa ambapo kitakuwa na shughuli ya kufanya uchaguzi, na ndio maana wajumbe wa mkutano mkuu wako hapa. Kwa maana hiyo, mniruhusu kutumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati na kuwapongeza kwa kazi kubwa walioifanya viongozi wanaomaliza muda wao, na vile vile niwatakie uchaguzi mwema, mpate viongozi watakaoendeleza misingi mizuri iliyojengwa na kuendeleza kanisa hili. Wakati nikioneshwa kazi zinazofanywa na kanisa, nimeoneshwa misingi mikuu ya kanisa. Sasa imenitoka, lakini nakumbuka kama ni kuwa na usalama, umoja, amani. Kuna vitu kama vinne vitano, misingi mikuu ya kanisa. Kwa niwaombe viongozi watakaochaguliwa kuendeleza misingi mikuu ya kanisa. Misingi ile ndiyo iliyotufikisha hapa tulipo kwenye growth ya kanisa mpaka hali ambayo leo tunajivunia. Ndugu zangu, na hasa Baba Askofu Shoo, kaka yangu askofu mkuu wa kanisa, nimeyasikia yote uliyoyasema. Nimeyasikia yote uliyoyasema kuhusu usalama, amani, umoja na mwendelezo wa taifa letu. Niliamua kunyamaza kimya na naendelea kunyamaza kimya. Nachotaka kuhakikishia, hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuligawa taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuuza taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuharibu amani na usalama tuliojenga kwenye taifa hili. Sasa Hayo itoshe kuwa ni ujumbe wangu kwenu. Asanteni sana. Ndugu zangu, ninapohitimisha hotuba yangu, nataka nisisitize kwamba serikali inawategemea sana viongozi wa kiroho katika kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu. Nataka nirudie. Katika kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu. Baba Askofu Mkuu aliuliza vijana walioimba hapa, miaka 60 ijayo watakuwaje? Ni kazi ya kanisa, mbali kutunza mazingira yao pamoja na serikali, lakini kazi ya kanisa na serikali kuwajengea maadili ili waje kuwa vijana wazuri wa taifa la baadaye. Na katika kuwajengea maadili lazima tutunze mila na desturi zetu zile njema zilizotukuza kuwa hapa tulipo. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa dini pamoja na ushirikiano wote tulionao, muhimu kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu kama Watanzania. Na kazi hii inatakiwa kuanza kwenye malezi ya watoto na vijana kama nilivyosema, ili waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Narudia, maisha ya kumpendeza Mungu. Sasa kwenye neno maisha ya kumpendeza Mungu kuna mambo mengi humo ndani yamejipanga, yamekaa huko ndani. Tukiyachambua tutajua zaidi, lakini tuwakuze watoto wetu waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Taifa bila maadili haliwezi kusimama wala kupiga hatua. Naomba sana nyinyi viongozi au viongozi wa dini mlibebe jukumu hili kwa nguvu kubwa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwenye risala yako pia ulieleza kuhusu azma yenu ya kuwa, sikuisikia vizuri lakini nadhani nimeisikia pahali, azma ya kuwa na kituo kikubwa pale Dodoma. Sijui niliongea na katibu mkuu kwa ajili ya kuratibu, kuendesha na kusimamia maendeleo ya kiuchumi kwa kanisa. Haya ni maono mazuri sana. Nami nasema karibuni sana Dodoma. Na niwahakikishie serikali iko tayari kutoa kila aina ushirikiano ili azma yenu hii iweze kutimia. Nirejee tena kuwapongeza au kulipongeza kanisa KKKT kwa kuadhimisha miaka 60 ya mafanikio, na niwatakie miaka mingine mingi ya mafanikio makubwa zaidi. Kazi kubwa imefanyika, ila kuna mengi yanasubiri kufanywa kuendana na maendeleo yanayotokea nchini, lakini vile vile kuendana na mabadiliko yanayotokea duniani. Kwa hiyo wenye kanisa tujidhatiti kuhakikisha kanisa letu linaangalia yanayotokea nchini, lakini yanayotokea duniani, na tuendane na hayo. Si kuiga hayo, lakini kupanga mipango yetu kuendana na hayo. Kama ni kujikinga na mabadiliko yanayotokea au kuendana kwa faida ya kanisa na waumini, basi tujipange kuendana na hayo. Mwisho kabisa, niwaombe viongozi wote wa dini na waumini wa dini zote tudumishe dua na sala ili neema ya Mungu iendelee kulifunika taifa letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.